Basi karibu katika shule ya Biblia. Tumesomewa mistari 11 ya mlango wa 5 wa kitabu cha Matayo ambacho tunaendelea nacho siku ya Jumapili kipindi hiki, na tunaendelea na zile heri ziko 11 alizozihubiri Yesu Kristo katika somo lake la kwanza la mlimani. Tunaendelea na zile heri. Wiki iliyopita tuliona kichwa cha habari cha kuhusu heri hizi kilisema, somo la wiki iliyopita heri ilikuwa inasema heri za Kristo ni tofauti na heri za dunia. Tumesomewa kuna heri 10 na ziko 9. Ukiangalia heri ni vitu vizuri. Ni vitu ambavyo ukiwa na heri katika jambo fulani basi vitu vyako ni vizuri, ni vitu vizuri. Kinyume cha heri ni nini? Ni ole. Ole wako, ole wako, au ni shari. Kitu cha heri ni kitu kizuri. Lakini ukiangalia maneno ya hizi heri, yana sio mambo ambayo leo hii dunia inayaona kama ni heri. Wala makanisa. Dunia hatutegemei kufanana na Yesu. Lakini kitu haya yanaitwa makanisa bado hizi heri kwao sio heri. Tuliona kwamba wiki iliyopita heri za makanisa ni heri wenye magari, heri wenye elimu, heri wenye vyeo, heri wenye vitu fulani fulani vya dunia hii. Hakuna heri. Kwa mfano kuambia watu wa makanisa ya leo kwamba heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni wao wanaona hapana. Hizo hawawezi hata wakasoma. Mimi nimekaa kanisani muda mrefu sana, sijasikia hizi heri zinasoma kanisani kwa sababu hazifanani na heri zao. Kwa hiyo ni eneo ambalo limefunikwa na kufanya giza. Wametafuta heri zao, heri mtu anakuja anatoa ushuhuda alivyopata, niwahi kumsikia mmoja alivyopata sijui visa ya kwenda Urusi. Basi inaonekana ni kitu kikubwa sana. Kumbe kuna watu wanaishi Urusi hamjui hata Yesu Kristo. Wamezeekea pale. Kwa hiyo je, kuna ubaya wa kuwa na heri za fulani za vitu vya dunia? Haina ubaya. Mimi nakuombea uwe na heri katika kula na kushiba. Nakuombea uwe na heri katika kuvaa vizuri. Nakuombea uwe na heri katika kupata cheo. Lakini nakuombea zaidi heri katika kuwa maskini wa roho. Masikini wa roho ni mtu, maskini ni mtu mwenye upungufu. Roho yako inakuwa na kiu na Kristo. Baadaye tutakuja kuona na actually heri inayofuata ni ya kiu na ya haki. Ni vitu vinafanana fanana, mtu aliyepungukiwa. Ukisema maskini ni mtu mwenye kiu hutashangaa kwa sababu utakuta hana vitu vingi. Na katika kitabu cha Luka mlango wa 6 ambapo anaongelea mambo haya ya heri, wala hajasema walio maskini wa roho, aliongelea walio maskini tu. Na tukaona kwamba injili kwa sehemu kubwa imeelekezwa kwa watu maskini. Na wote tunaopeleka injili tulishathibitisha na tutathibitisha tena. Ukienda katika nyumba ambayo mambo yao wako vizuri, wana makamera na mageti makubwa makubwa, huwezi ukafunguliwa. Wasikia habari za Kristo. Hawana umaskini, wameshiba. Lakini kwa Kristo wana njaa mbaya sana. Mimi nakuombea wewe, ama kama sio wewe basi mwanao, kama sio mwanao Mungu akichelewa akamfanye mjukuu wako awe na heri kama za Ibrahimu. Unakuwa na vitu vya kukutosha vya mwilini, lakini Mungu wako yuko juu zaidi. Yuko juu zaidi. Lakini sio watu wengi, huu ni utangulizi tu. Ili kusudi tuelewe maana hili somo. Sio nasema ni ile somo linafundisha umaskini na tabu, hapana. Tunachukia umaskini vile vile. Lakini tunachukia dhambi zaidi kuliko umaskini. Ni mara mia niishi na maskini mwenye dhambi. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sehemu nyingi, anasema ni heri kuwa maskini kuliko kugawana nyara na wapumbavu walio. Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Mtu asiyemjali Mungu, asiye na kiu na Mungu. Mtu yoyote ambaye anajiita Mkristo, tuachane ambao sio Wakristo, kwa sababu ambaye anajiita Mkristo lakini kwake Biblia si neno la Mungu, si la kwanza, halifungui fungui, halihitaji hitaji, huyo ajiangalie tena, ameshiba huyo. Hii heri haimhusu. Amina. Unaweza kusema sasa mbona mimi nimo humo? Wala usijihukumu, hapana. Kristo anasema mimi sikuja kuhukumu wanadamu. Ila usipendelee kuendelea kukaa humo. Kama ulikuwa hujui Basi unapojua chukua hatua. Biblia inasema yeye asiyejua atapigwa kidogo. Na yule anayejua afu hakutenda mapenzi ya Bwana wake atapigwa sana. Sisi tulioko kanisani tukajua maana ya neno la Mungu na kuwa na kiu ya haki, kiu ya neno la Mungu, tunadaiwa vingi. Mwenye aliyepewa vingi kwake vingi vitadaiwa. Kama ulikuwa hujui maana yake hujapewa vingi, basi anza kuvitumia hivyo ulivyopewa kidogo ili kusudi uweze kupata vingi na uweze kumtumikia Mungu katika vipimo vingi. Neno hili linaeleweka jamani? Jamani lieleweke. Huwezi ukasema kweli alafu kaichanganya na uongo. Maneno yote ninayosema ni kweli. Naweza nikakosea kama wanadamu, lakini nia yangu na maneno ninayosoma yanatoka katika kweli ya Kristo. Unaweza kaenda hata katika kanisa ukakuta mtu anafungua Biblia lakini anajaribu kuchanganya changanya viukweli ukweli na viuongo vyake na nini ili kusudi tu siku zisogee. Hapana, tuseme kweli. Tuseme kweli. Kwa hiyo tuliona hizo heri, heri wenye huzuni. Leo hii huzuni ili angelifundisha mtu mwingine lingekuwa halieleweki. Kuambia watu kwamba heri wenye huzuni, leo unaweza kwenda kanisa wakakusomea kwamba heri wenye huzuni. Sasa tuamini kanisa au tuamini Kristo? Tuamini Kristo, lakini Kristo anasema heri yake ya pili kabisa ni heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa. Na mara nyingi sio huzuni inayokuja, kuna huzuni za aina mbili, kuna huzuni ya dunia, kuna na huzuni ya kimungu. Mungu anaongelea huzuni ya kimungu. Kwa mfano ukienda kwa mtu ambaye yuko gerezani amefungwa miaka 40, alibaka, aliua. Kuna mmoja nimsikia juzi amemua si mama yake akamfanya nini? Huyo mtu nadhani ana huzuni, hana huzuni. Ana huzuni kwani hii heri inamhusu? Kuna mmoja nimesikia si anafanya kazi TRA. Hizi habari zinazunguka mitandaoni. Amekimbia kutoka hapo Madale ameenda kujificha Muleba huko. Mbali mbali wamemkamatia Muleba. Eti akiwa katika harakati za kujiua. Yuko kwenye huzuni huyo. Lakini sio huzuni za Yesu Kristo. Ni huzuni inayotokana na kweli ya Mungu. Huzuni kama alikuwa na Paulo aliyoko. Ya kweli ya Mungu inayotokana na neno la Mungu. Jamani tujue haya maneno. Huna muda uliobaki wa kujidanganya danganya na kudanganywa na dunia. Hauna nafasi, haipo. Hauna. Hauna kabisa. Sasa tutaendelea katika zile heri. Tulisoma heri, tulishia mpaka heri ya nne. Heri wenye njaa na kiu ya haki. No, heri tatu tulisha, heri wenye upole. Na tukaona kwamba upole, Mungu anaposema heri wenye upole, upole sio ule umbumbumbu. Tutoa mfano na sihitaji kwenda huko. Tunaweza kurejelea lile somo, yale masomo, haya masomo tunayarekodi. Kwa hiyo tunaweza kurejelea. Lakini upole sio kule kuwa mjinga mjinga, labda kama unasikia baba yule ni mbaba mpole, watoto wake hana shida. Mimi babangu yani mpole, hajawahi kunichapa kiboko hata siku moja. Nikitaka naweza nikaja hata saa 5. Baba ni mpole. Ndio sifa za mababa wale. Kwanza yeye mwenyewe yupo. Unafika saa 5 anaingia saa 6. Sasa atakuadhibu saa ngapi? Leo hii akitokea baba anaingia nyumbani saa 12, saa 11 anaonekana ni baba dhaifu. Huyu ni baba hana dili, hana connection. Wenzako connection wanafanyia baa. No. Pole ni kuwa tayari kuonewa wewe mwenyewe katika mwili, lakini sio kuruhusu dhambi na upuuzi kaendelea ndani ya nyumba yako au ndani ya sehemu ambayo umepewa kuilinda. Hata rais wa nchi. Tulikuwa na rais hapa alikuwa anaonekana ni rais mkali. Wakati mwingine unaweza kusema alikuwa sahihi kwa sababu kule kuwa mzuri sio kule kuwa mpole ukasema unaruhusu kila kitu kifanyike vyovyote vile alafu ndo upate sifa ya upole. Hapana, ule ni ujinga. Sasa tuje katika heri zinazofuata sasa. Kuanzia heri ya twende kwenye mstari ule wa 5. Wa 6 samani. Matayo 5:6. Anasema heri wenye njaa na kiu ya haki maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Na hii heri naomba niongezee kitu kimoja. Ukienda katika sehemu nyingine katika Biblia, Sio heri ya njaa na kiu ya haki peke yake, hata heri mwenye njaa tu ya kawaida. Kwa hiyo vyote viwili, Mungu anaangalia njaa ya kiu ya haki, anaangalia njaa ya rohoni sana. Lakini anaangalia hata na mwilini. Maana huyo kuna wakati wake wa kushibishwa. Hii haiachani sana, hii heri haitofautiani sana na heri ya kwanza inayosema heri walio na maskini wa roho. Kwa sababu ni vitu vinafanana, ni kupungukiwa pungukiwa. Lakini hapa kawa mahususi kabisa katika njaa ya rohoni na ya mwilini. Anasema huyo mtu mwenye hivyo vyote viwili kuna wakati wake wa kushibishwa. Aliyesema ni Kristo. Hii heri haiwezi ikatamkwa na makanisa na kuhakikishia. Atoke nabii, mtume akwambie heri maskini, heri wenye kiu. Hapana. Atakuwa yuko nje kabisa ya roho aliyopewa kwa giza. Shetani katika mlango uliopita alimwambia Yesu asema angalia, akamwonyesha miliki zote za dunia akasema hivi vyote nitakupa utakaponisujudia. Iwapo utanisujudia. Yesu akasema mwabudu Mungu peke yake. Ndicho anachofanya shetani. Anawapa vitu watu ili kusudi wamsujudie. Kuna watu wanamsujudia shetani, wanafanya kuna wanamuziki wengi sana hapa Tanzania wamejichora matatu, wamevaa heleni, wamekuwa mashoga, wanavaa kishoga, wanahubiri injili za of course zile ni injili, japo wanaimba nyimbo. Wengine ni wanaita ni magospel, nishahubiri kote huko. Nitarudia tena. Kwa sababu ya kutaka kupewa utajiri. Hawako tayari kuwa na kiu na njaa ili kusudi waje washibishwe kwa wakati. Na je, ni wakati tukienda mbinguni, huko mbinguni ilipo shibe ya mwisho ya kudumu itakuwa. Lakini hata hapa duniani unaweza kumtumikia Mungu kwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne Mungu akakukumbuka. Lakini watu anataka aingie kanisani, akishatoa kisadaka chake siji cha 5,000, 10,000 na 20,000, aombewe hapo hapo aondoke na hizo baraka amezinunua kwa shilingi 10,000. No. Mungu anataka tutembee naye mwaka miwili, mitatu, minne. Ukienda katika kanisa ambapo anaenda kuambia tunaenda kupewa baraka leo na nini, njoo sio ufanye nini, ujue hizo ndizo manabii wa uongo wanakofundisha. Watu wanaofanya kazi na Yesu wanatembea na Yesu kwa muda. Na itakuwa ndiyo sehemu pekee ambapo unaweza ukachota vitu siku ya kwanza ya kwenda. Sehemu nyingine yote. Hata kama ukienda labda hospitali, huwezi ukaenda siku hiyo ukarudi umepona. Utaenda umepimwa na nini, utapewa dawa, labda utapona baada ya siku 5, 10, utapata nafuu na nini. Popote pale ukienda shuleni huwezi kaenda siku ya kwanza ukarudi umeshajifunza kusoma na kuandika umeshajua. Ni kitu kinaenda hatua kwa hatua. Huwezi kaenda shamba ukavuna siku hiyo hiyo. Huwezi ukafanya biashara mwaka huo ukapata faida nani? Biashara nyingi unakuta mtu anakuambia alianza miaka 80 sasa hivi ndo ana kitu hiki na hiki. Japo wengine wanatumia na nguvu za giza. Lakini anataka aende kwa Yesu Kristo siku hiyo alipe zaka, alipe 100,000, alipe sio 50,000 ya kumuona nabii, aondoke sijui matatizo yake yote yamefutwa. Si ndivyo wanavyohudumiwa? Ndivyo wanavyohudumiwa. Mbona mseme amina au na ninyi mumo baadhi yenu? Ndivyo, ni uongo. Sikubali kudanganya. Sikubali. Unaweza ukatembea na Kristo mwaka mzima, wakati mwingine ukiwa bado na ile dhambi yako. Mungu anataka watu wasiorudi nyuma. Anasema sikuja kutafuta wenye haki na watakatifu. Nikuja kutafuta wagonjwa ili kusudi wapone, ni waponye. Kwa hiyo tuwe makini katika haya mambo. Hebu tuende katika zile heri. Nilikuwa najenga msingi wa hii habari. Anaposema twende turudi pale kwenye mlango wa 5 Matayo mstari ule wa 6, heri wenye njaa na kiu ya haki maana hao watashibishwa. Kiu ya haki ni haki. Unajua haki ni nini? Haki ni tabia ya Mungu. Kwenye nje ya Mungu huyu wa Biblia hakuna haki. Mtu mwenye njaa na kiu ya haki ni mtu mwenye njaa na kiu na mambo ya Mungu. Lakini kwa hiyo kuna haki za hapa na pale za duniani unasikia naenda kudai haki yangu kwa mkuu wa wilaya, na kudai haki yangu sijui mahakamani na nini. Sawa, kuna vihaki haki viwili vitatu, lakini haki halisi Ni ya Mungu. Kazi ya Mungu, huduma ya Mungu, wokovu, neno la Mungu, mamlaka ya Mungu, mipango ya Mungu ndiyo yote yenye kuzaa haki. Mtu anapokuwa na haki na mambo ya namna hiyo, kimsingi anapokuwa haki na neno la Mungu na Biblia, anapokuwa na kiu samani, huyo ndiyo mtu ambaye anakuwa na kiu ya haki. Lakini tuje hata katika haki za kawaida, maisha ya kila siku. Unajua leo hii watu wengi wamepinda, hawataki kuona haki inatendeka. Kweli? Yaani mtu kutoka akaenda katoa ushahidi wa uongo tu kwa sababu amepewa shilingi 20,000, labda kumetokea watu wawili wamegongana wawili au mmoja ameenda kamhonga traffic. Leo hii kuna shilingi ngapi za rushwa zinaliwa na watu kwenye mamlaka ambao na ndio wamekabidhiwa kusimamia haki? Ni wangapi? Ni wengi wanaokula rushwa ili kupotosha haki. Lakini haki halisi inakaa kwa Mungu, na hasa tuko katika muktadha wa lile neno la Mungu. Ndio haki halisi. Twende tufafanue njaa na kiu ya haki. Njaa na kiu ni vitu vinamaanisha kitu kimoja, ni kupungukiwa katika hali ya mahitaji ya chakula na kupungukiwa katika hali ya mahitaji ya chakula. Tuna chakula chetu, Biblia jina jingine la neno la Mungu ni chakula. Mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Matayo 4. Kwa hiyo unaona kwamba ni njia nyingine ya tunapokuwa tuna kiu na neno la Mungu na njaa ya neno la Mungu, maana yake tunakuwa na njaa ya ndio kuwa na njaa ya haki. Twende katika Petro wa pili. Twende katika Petro wa pili mlango wa 3:13 Biblia inasema hivi. Ngoja niwaambieni haki halisi iko wapi. Hii ndo hatima ya haki kwa ujumla. By the way, ngoja niwaambieni. Hata tukiwa hapa duniani, Mungu mwenye haki anaweza kukupa. Unaweza ukawa labda umeonewa na mtu, umeonewa labda na jirani, umeonewa na mmeo, umeonewa na mkeo, umeonewa na ndugu yako. Watu wanaoneana. Watu wanauana, anaondoa haki yako. Mtu anaweza kumuua hata mzazi wako. Katika huu uso wa dunia hizo haki zinavunjwa. Tunaangalia njaa na kiu ya haki. Hizo haki zinapotea. Mungu anao uwezo na mara nyingi anafanya ya kuwapa watu haki zao hata wakiwa bado katika dunia hii. Anafanya. Lakini haki kuu kabisa tuisome katika Petro wa pili mlango. Kwa hiyo hapa duniani Mungu atatupa haki. Kama vile ambavyo anatupa uzima, anasema sehemu nyingine, anasema nimekuja kusudi wewe na uzima na kisha wewe nao tele. Lakini watu wakina Yohana Mbatizaji wakapoteza ule uzima. Kwa hiyo ni vitu vya muda, lakini uzima tele ni ule wa mbinguni kwa Yesu Kristo. Lakini haki kuu Petro wa pili 3:13 anasema hivi. Anasema hivi, lakini kama ilivyo ahadi yake tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Haki halisi kabisa, hatima halisi ya haki halisi ni katika utawala wa Yesu Kristo na Mungu Baba, ambapo haki inakaa ndani yake. Nakwambia kitu kinachoharibu hii dunia leo hii ni dhambi. Dunia, kitu kinachoila dunia hii ni dhambi. Matatizo yote, haya magonjwa unayoona yote, sehemu kubwa ni sio kubwa, karibu yote. Ukitafuta chanzo halisi ni dhambi. Magonjwa, tabu, vifo. Kifo kilitokana na nini? Na dhambi. Sasa siku tutakapokuwa katika zile mbingu mpya na nchi mpya, tukianza na Yerusalemu mpya na utawala wa miaka 1000 ya Yesu Kristo, humo kote sasa kutakuwa hakuna dhambi. Kwa jinsi hiyo haki itaweza kuwepo, itakuwa inakaa ndani yake. Kwa hiyo tunaweza kuitafuta hii haki ya dunia, lakini maadamu kuna dhambi inatuzunguka, ile haki haitatimia. Itakuwepo ndogo ndogo. Ni kama tunavyotafuta uzima duniani, Mungu atupe uzima tufikishe miaka 70, 80, 90, 100. Watakaofika hata zaidi ya 100 vyovyote vile wakipenda, mimi sitamani kufika zaidi ya 100, lakini akitokea mtu akazidisha 100 sawa. Lakini hayo ni maisha mafupi. Maadamu dhambi ipo, ule ukamilifu wa ule uzima haupo. Mtu unakuta anafikisha miaka 100 lakini ameparalyze. Hiyo kuna raha gani sasa, huo uzima gani? Lakini hajafa. Lakini tunapokuwa katika haki, katika uzima wa milele, utakuwa ni ule uliokamilika. Kwa hiyo tunatafuta heri na kiu Heri kwa ajili ya njaa ya kiu ya haki. Njaa na kiu ya haki. Kwa tunaona hatima ya haki ni katika mbingu mpya, nchi mpya na Yerusalemu mpya katika utawala wa miaka 1000 Yesu Kristo utakao kuja kabla ya mbingu mpya na nchi mpya. Katika dunia hii. Hii dunia tunayoishi. Biblia inasema tutatawala na Kristo hapa hapa na Mungu lengo la hiyo, naomba nisiende huko, lakini lengo la hiyo ni kutaka kutuonyesha kwamba ni kama Mungu kuwaonyesha watu wale ambao walidhani kwamba unapotea kwa kumfuata Kristo, wanakuona pale pale duniani ambapo ulinyimwa, anakupatia. Ukisoma katika kitabu cha tulikuwa kwenye Petro, turuke Petro ya pili, turuke vitabu kama vitatu. Twende kwenye Ufunuo 7:16, twende haraka kidogo. 7:16 anasema hivi. 7:16 anasema hivi. Anasema hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga wala hali iliyo yoyote. Unaweza kusema huu mstari umeingiaje? Heri wenye njaa na kiu ya haki kwa sababu hao watashibishwa. Walikuwa na njaa wanashibishwa. Na hapa anasema ule mstari usome tena, anasema hivi. Anasema kwa maana mstari wa 16 anasema hawataona njaa tena. Unaona kwamba hatima yetu ya kushibishwa, Mungu anaweza atatushibisha hata katika dunia hii. Lakini ile shibe leo hii mtu anaweza akawa ni kuna marais wengi hapa Afrika. Naye mkumbuka haraka haraka, yani wengi tu walio unakuta alikuwa rais ana mamlaka na kila kitu kule Afrika Magharibi sana sana. Wanakuja wanapinduliwa. Unakuta ni chukulia mtu kama nani? Kama Mobutu. Akina Sani Abacha. Unakuta ni mtu alikuwa mpaka ana uwanja wa ndege juu ya nyumba yake. Lakini anapinduliwa, anafika sehemu fulani anaishi shimoni. Kwa hiyo ukijifanya unategemea sana shibe ya hapa duniani haina garantii. Lakini anakwambia tutakapofika katika ufalme wa Kristo, mbingu mpya nchi mpya, hiyo ndiyo ya mwisho kabisa. Japo vingine anaweza katupa hapa duniani ambavyo havina uhakika sana. Lakini hii ndio ina uhakika, anasema hawataona njaa tena, hawatalia tena, hawatakuwa na maumivu tena, hawatakuwa na vitu vyovyote tena. Na wote mlioko hapa, maadamu ni mwanadamu mwenye umri mkubwa kidogo mwenye kufikiria, unajua kwamba roho ya mwanadamu haifi. Huwezi kusema hivyo vitu bwana viko mbali, sasa nitafikia lini? Uamue upende usipende utavifikia. Ama utafikia katika uzima wa milele ama utafikia katika jehanamu ya moto. Roho ya mwanadamu inaishi, sio kama mnyama. Sema roho ya mnyama inaishia siku anachinjwa, siku analiwa na simba, anafanya nini? Lakini roho ya mwanadamu inaishi hata uzima wa milele kwa watu walio katika Kristo Yesu, waliomwamini Kristo Yesu, na katika jehanamu ya moto. Kwa hiyo huko nako watu wengine hawataki siku hizi kutamani kuona uzima wa milele. Wanaona haiko mbali sana. Tunataka tukamilishiwe hapa hapa. Sawa, na hapa tutakamilishwa. Lakini hapa kamiliki. Kama mtu alikuwa rais, alikuwa na shiba, baadaye anakufa njaa. Kuna watu hapa wana miziki, unakuta kuna mmoja namsikia sio kwa anaitwa nani yule? Alikuwa anaimbaga miaka ya 80 ya 90. Ah no, ya 2000. Mungu ni wewe wote alikuwa anaitwa nani? Si Lucas Mkenda, si something like. Alikuwa anatembea na msururu wa magari. Analipia magari, ile gari lako inaingia wengine taxi na nini. Anafika sehemu fulani anaanza kuomba nauli ya 500. Wako wengine waimbaji wako hapo Morogoro. Sisi akina Fande Sesi. Anafika sehemu fulani anachoka kabisa. Kwa hiyo sawa hapa duniani tupatamani ndio, lakini tutamani zaidi katika ule uzima wa milele ambao tupende tusipende tutafika. Ama tutafika katika Kristo ama tutafika katika jehanamu. Lazima tufike. Mwanadamu hawezi kaishia duniani hapa. Kwa hiyo lakini vile vile hapa duniani Mungu Biblia inasema, sitaenda huko lakini nitaitamka tu mdomoni. Zaburi ya 37:25. Anasema nilikuwa kijana na hata sasa ni mzee. Lakini sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa wala mwanae anaomba omba chakula. Mwenye haki ni mtu gani? Mtu anayemtafuta Yesu Kristo. Na nadhani kwamba hili neno linaweza likawa kama limechakachuliwa, sio labda sio kweli kweli, labda inawezekana ikatokea isitokee. Biblia inasema ni kweli.
Anasema nilikuwa mzee, nilikuwa kijana, sasa ni mzee, lakini sikubahatika au haikutokea kumuona mwenye haki akiwa amekuwa omba omba. Kwa sababu gani? Mungu atamshibisha. Mungu atamjaza. Pesa na dhahabu ni mali ya Bwana, vitu vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Tukisimama katika haki ya Mungu. Tatizo mwanadamu anataka asubuhi aamkie kwa Kristo, jioni alale duniani, asubuhi inayofuata yuko duniani, karibu na Jumapili asubuhi anaamka na Yesu. Hapana, ukiishi katika kona kona, leo uko kwa Yesu, leo uko kwa Karumanzira, leo uko kwa nani, ujue utaishi maisha ya tabu kabisa. Ni bora umchague Karumanzira ujulikane. Atakusaidia. Lakini leo tuko hapa, kesho tuko huku, kesho kutwa tuko hapa. Sehemu nyingine tuko kwenye kiburi chetu. Mwingine anaenda anavaa nguo nzuri, Jumapili Jumatatu anapiga kipicha chake cha kisura anaanza kuonyesha. Wakati Jumapili alikuwa anajifanya anaongoza si praise and worship. Hao ni Wakristo watakaoteseka kweli kweli. Shetani hakutaki, Kristo hakutaki. Na wewe hujiwezi. Hujiwezi. Kwa hiyo mwenye haki hataona njaa. Twende kwenye Matayo mlango wa 5. Twende kwenye mstari wa 7. Anasema heri wenye rehema maana hao watapata rehema. Naomba huo mstari nisiusisitize, uko straight, umenyooka, uko wazi wazi. Mtu rehema ni nini? Rehema ni kuhurumia watu wengine, ni kusamehe watu wengine. Unajua mara nyingi watu ngoja niwaambieni maneno tuelewane vizuri. Vitu vingi ambavyo watu hawasameheani ni vitu vya kijinga kwanza. Ni vitu ambavyo havina sababu. Unakuta watu wamegombana mwaka wa 5 mfululizo kwa sababu alisikia amemsema neno baya siku fulani, sehemu fulani, ndiyo sio? Ndiyo sio. Vitu vinavyogombanisha watu ni vitu vyenye haki? Hapana. Ni viburi vyetu. Ni sifa zetu. Fulani amenidhalilisha. Amenishusha. Hata ukishuka chini haina ubaya. Kwa Yesu Kristo anasema ukishushwa utainuliwa. Acha watu wakushushe. Watu tunashindwa kuwasamehe watu, tunashindwa kwa sababu ya vitu vibaya. Yaani ambavyo hatukustahili kufanya hivyo. Jamani naomba mnielewe. Wakati mwingine naongea kwa msisitizo kwa sababu mazingira ya pale ni mabaya sana. Huwezi ukayachekea chekea. Natamani niongee vitu vya kucheka lakini havipo. Wakristo leo wanagombania vitu vidogo. Wanagombania vitu. Hata mtu akitoka hapa, ngoja nikwambie, labda unafanya kazi. Akaenda akakuchongelea kwa bosi wako, msamehe. Hajui atendao. Je, ni jambo lilikuwa dogo? Halikuwa dogo sana. Halikuwa dogo sana. Lakini unaweza kukuta mtu na mtu huyo huyo, na hapo naomba msema anaweza kama ni mimi, anaweza kama ni wewe. Hapa hatuna mtu tunayemsema ukiwa hapo mimi sijui moyo wako. Sijui hata ulilala wapi. Na sina tabia ya kuchunguza chunguza tabia ya mtu. Siko interested na sicho alikochukua anakifanya Yesu. Yesu alikuwa anakiona kwa sababu moyoni, mimi sio Yesu. Ninanena neno la Mungu, litakaye mgusa litamgusa kwenye moyo wake, ni mimi sipo, sijui kinachoendelea kwenye moyo wa mwanadamu. Na uweze nikahangaika na moyo wangu mimi. Lakini wa kwako nitaujua. Najua ulilala wapi. Najua ulinisema nini? Najua ulinisema nani? Mimi unajua nilikusema nini jana? Siko huko na tusiwe huko. Hivyo ndivyo vinavyotugombanisha. Kwa mfano, unaweza kukuta kuna anatokea baba moja. Mke wake labda siku ile akaenda akampikia chakula vibaya. Katokea tu, vyovyote. Au akaenda akamwachia binti mdogo na nini. Unaweza kukuta inakuwa ugomvi mpaka wanapelekana kwenye usuluhishi. Ipo haipo? Hey, kitu kama hicho. Je, kama ungelala bila kula? Kwa mfano usiku ukaamua ukafunga je? Ilikuwa ni kosa? Hey, vitu vingine. Na ngoja nikwambie, mtu akikosea mara ya kwanza uka samehe au tuseme uka ignore. Ku ignore kiso chake nini? Nisaidieni. Ignore. Kama ukaachilia au usijali. Usilijali. Kesho na kesho siku ya tatu ataacha mwenyewe. Ataacha mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na rehema Kwa sababu tusipokuwa na rehema hatutarehemewa. Hatutapata rehema na sisi. Heri wenye rehema maana hao watapata rehema. Ili kusudi usameheke. Usamehewe samehewe, tuwe na tabia ya kusamehe hasa vile vitu vinavyohusu maisha yetu. Raha zetu, furaha zetu. Kwa mfano hata ikitokea labda umechukua nguo yako ukampa mtoto wako. Akaenda akainyosha akaiunguza. Sawa, mfundishe kiwezekana msamehe vile vile. Kwa sababu kesho hata rudia. Ikifika mara ya tatu mara ya nne ndo sasa inaweza kuwa na sababu. Rehema. Kwa sababu kosa alilolitenda na wewe utakuja kulitenda sehemu nyingine. Unaweza kwa yeye sameenda kaharibu nguo, wewe unaweza kaenda kazini ukaharibu kompyuta. Sasa nani kaharibu zaidi? Kwa sababu ulimpa rehema na wewe utapewa rehema kule. Kwa hiyo tujifunze kuwa na leo hii watu wanataka wapate rehema kwa kila kitu, asamehewe kila kitu, asionewe, asishutumiwe kwa jambo lolote, alafu watu wote waliobaki yeye anawashutumu peke yake. Sio. Nani ameelewa hili somo? Nani anaenda anadhani linaweza ikamsaidia katika maisha yake ya kila siku? Nije tusaidieni wote. Linaanza linanisaidia mimi. So haya maneno sikuandika mimi. Kazi yangu niliyofanya ni kuyaunganisha na kuyatafuta kwenye Ufunuo, nikaenda Mwanzo na nini nikafananisha, lakini maisha yake yananihusu mimi vile vile kama yanavyokuhusu wewe. Leo hii ninaweza kukwambia rehema ndani ya familia ya mume na mke ni muhimu kuliko hicho kinachoitwa upendo. Kwa sababu ukisubiri mtu mrehemu kwa vile unampenda, hutamrehemu yoyote. Wanadamu wanaona. Lakini tuwe na rehema. Heri wenye rehema. Tusome. Twende mbele kidogo hapo tulipokuwa. Twende kwenye Matayo 6. Tulikuwa kwenye Matayo 5. Twende tusome katika Matayo 6:12. Biblia inasema hivi: Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Katika ile sala ya mfano tuliyopewa na Yesu Kristo. Ile ni mfano. Yesu hajasema kwamba kila siku mnasali hivyo. Sema kwa mfano huu salini. Lakini anatudai humo ndani tukumbuke kuomba rehema, lakini tuiombe kulingana na tulivyo rehemu wengine. Utusamehe kama na sisi tulivyowasamehe wengine. Jamani, hebu ngoja tujiulize sisi wenyewe. Je, sio tabia ya wanadamu walio wengi, hasa wasiosoma Biblia, wasiosoma haya maneno? Mimi na uhakika hapo ulipo ulishawahi kusoma Mathayo 5, heri hizo ushasikia, lakini hujawahi kwenda ndani ukayatafakari kiasi hiki. Ni mpaka tuje kwenye kusanyiko, Mungu anene na kusanyiko, ndipo tunajua haya maneno katika ukamilifu wake. Ni mara ngapi mtu anataka yeye asamehewe lakini watu wengine asiwasamehe? Kuna mtu mwingine ambaye ni mwepesi sana kwenda kudai watu. Wewe nakudai hii, nakudai hii, nakudai hii. Lakini hawezi kalipa watu wengine madeni yake. Wakristo ni asilimia za wanadamu ngapi? Kwenye 10 wako wangapi wa hivi? Wepesi wa kudai, wagumu wa kulipa. Ni asilimia ngapi? Jamani, hatuzijui lakini hazipungui kwenye 9. Katika 10, 9 kwa 10 ambayo ndio 90. Na kuhakikishia ndio tabia. Kuna mtu mwingine unakuta labda ni ndio wanaita wale watu wanaopangisha wale. Wanaitaje baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba. Yaani tarehe ikigonga ta anaweza kukutukana na kukutemea mate. Lakini tafuta watu wanaodaiwa nao ambao wanamdai wengi. Lakini hawe na sio kwamba anaipata kaenda kawalipe, hapana, aenda kaitumbue. Jamani, tujifunze kuwa na rehema, tujifunze kuwa ni vizuri ikiwezekana kama ulipo uwe una Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea kwanza. Kama inavyowezekana. Na tunatoa nini? Tunatoa vitu vingi, wakati mwingine tunatoa msamaha. Ni vizuri utoe msamaha kuliko kupokea msamaha. Sio lazima pesa. Watu ukisikia kutoa na kupokea, tunaongelea pesa, hapana, vitu vyote. Ni heri kutoa salamu kuliko hata kupokea salamu kwa watu ambao mnastahili kusalimiana. Chochote kile ni heri kutoa chema kuliko kupokea chema. Ni heri udaiwe na watu udaiwe na mtu mmoja lakini unawadai watu 20.
Yani idadi ya madeni unayodai na kuyaonea rehema na nini ni kubwa kuliko ile unayodaiwa. Hiyo ndo kanuni ya kusamehe deni. Na kusamehe haina maana kwamba waachilie wasikulipe tena, hapana, ni kuwapa rehema. Anakuambia nitakulipa baada ya mwezi, baadaye anakuambia hakulipi. Anakulipa hivyo hivyo. Tujifunze kuwa na rehema, hakuna jinsi. Ndiyo kanuni ya kuomba na kupewa. Katika ile sala ya baba yetu aliyofundisha Yesu Kristo, mlango wa 6 Mathayo, anasema kanuni yetu, kwa sababu anasema utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wa deni zetu. Kama sisi, kama maana ni mfano ule ni kiwango kile kile. Sasa mtu anataka asisamehe mtu yoyote alafu yeye asamehewe. Maana yake hata samehewa kwa sababu kiwango ni kiwango ulichosamehe. Amina. Kwani unaweza kusema hili ni somo gumu sana likuchukiza useme kwamba sirudi tena kwenye ile kanisa. Utaenda wapi kujifunza hii kweli? Hapana. Na sasa na maana tukishajifunza na tutakuwa tumeweza hapana, inawezekana hata tukisogea mbele kwa hatua moja tu. Tushawahi kusema maisha ya Mkristo ni kwenda mbele hatua mbili, kurudi nyuma hatua tatu, kwenda mbele hatua nne, kurudi nyuma hatua moja, baada ya mwaka ujikuta labda uko hatua moja mbele. Mbaya ni kule kujikuta maisha ya watu wasio na Ukristo. Kwa mfano watu kwenye makanisa ya manabii wa uongo, baada ya miaka 10 anakuwa yuko ana hali mbaya kuliko alivyokuwa miaka 10 kabla. Lakini unapokuwa katika Kristo, unaweza usifike safari yote ukaikamilisha, lakini unasogea mbele. Unaenda mbele, unarudi nyuma, lakini jumla yote unakuwa umeenda mbele. Ukisoma Matayo 7 mstari wa kwanza anasema usihukumu usije ukahukumiwa. Ni maneno yale yale. Mtu mwingine anaweza kusema labda usihukumu sio, watu wanaitumia sana ile andiko vibaya, lakini lina eneo lake la kutumia. Yule jamaa bwana, hem sikiliza mfano usihukumu usije ukahukumiwa. Ngoja niwape mfano. Hem sikiliza mfano. Sikuwa nimeandaa lakini nimeletewa hapa. Yule jamaa shini, yani jamaa ni mbea, anasema maneno ya watu sana. Huyo huyo anayesema ni mbea, yeye mwenyewe ndiye anafanya hivyo. Je, sio mfano wa hili neno? Sio mfano wake? Je, Mungu ametuzuia tusihukumu? Hapana, Mungu anataka tuhukumu hukumu ya haki. Anasema hukumu nayo hukumu watu ndio unayohukumiwa nayo. Mungu anataka tufanye hukumu, lakini hukumu ya haki. Ambayo pia inaanza kutuhukumu sisi. Ukiambia watu hawasomi Biblia, wewe unaisoma, lakini sio kusema siwezi nikasema watu wasome Biblia. Hapana, wakumbushe. Wakati mwingine ni hukumu ile. Twende katika kipengele kinachofuata. Mlango wa 5 Matayo, tunaendelea pale, lazima tuzimalize hizi heri. Muda umeenda. Mlango wa 5 mstari wa 8 anasema heri wenye moyo safi maana hao watamwona Mungu. Nilishawahi kufundisha hili somo, nimefundisha sio muda mrefu. Nilifundisha katika wiki mbili mfululizo. Kwa kweli lazima tuiangalie mioyo yetu tumeijaza nini. Unajua ni rahisi mtu kukuangalia nje akasema je, hizo nywele zako umezitengeneza vibaya. Akasema hiyo nguo yako imetatuka na nini. Lakini moyo wetu mioyo yetu inajulikana sehemu mbili tu. Inajulikana na Roho Mtakatifu wa Mungu, inajulikana na sisi wenyewe. By the way, Mungu anatujua jinsi zaidi ya tunavyojijua. Sasa kulingana na neno la Mungu hatuna uwezekano wa kumuona Mungu. Na kumuona Mungu sio siku ya wokovu tu peke yake baada ya kufa na kusimama katika kiti cha enzi cha Mungu, hapana. Na hata katika maisha ya kila siku watu wanamuona Mungu, wanaona msaada wa Mungu, wanaona huruma za Mungu, wanaona baraka za Mungu kwa moyo safi. Mungu yani ukisha kuwa na moyo uliojaa madudu. Madudu mengi yanayosumbua moyo wa mwanadamu ni nini? Wewe ni apange machache machache. Yako mengi. Kichwa kwanza kabisa, moyo wa chuki. Tu unamchukia mtu. Maneno yani ya ubinafsi. Binafsi ni kitu kibaya sana. Yaani ubinafsi unazaa vitu vingi. Ubinafsi yani unakuwa unataka wewe tu. Maneno kama umbea, uchonganishi. Bwana, hakuna dhambi mbaya sana ya uchonganishi kama uchonganishi. Amina. Nani anasema kwamba nani anaishi nimemsema yeye? Si ya kusema, sijui unavyo.
Nasema nimeletewa. Siku wala sijaandika hapa. Natamka. Uchonganishi. Kama kuchukia mambo ya Mungu. Ukawa yani kwa mfano kama maneno ya Mungu, mambo ya Biblia unayachukia chukia na yakisema unayachukia, hapo huponi. Ni kama mtu anayechukia sabuni. Hivi unaweza ukachukia sabuni ukatakasika? Ah, mimi sipendi sabuni, nataka nioge maji. Utachafuka. Lakini sehemu kubwa ya moyo ni tushaona kwamba kwa asili moyo wa mwanadamu ni muovu. Yesu alisema sehemu zote nyingi, na hili somo sikustahili hata kurudia kwa sababu nishalifundisha. Kwa undani zaidi, na niliweka makusudi ili kusudi nisije nikahangaika na huu mstari. Nilikuwa naona kwamba mstari ni mzito kwa sababu habari zote za moyo Mungu anaziongea mara nyingi sana kwenye Biblia. Kiasi kwamba ningejifanya naanza kuzihubiri kwenye mstari ningejikuta ninaharibu somo. Ikabidi nitangulia kulifundisha Jumapili mbili mfululizo. Nayo nilifanya kufupisha. Lakini katika jumla yote mambo yote, moyo wowote usio vuviwa neno la Mungu, hii Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, lazima ule moyo utakuwa mbaya. Lazima. By the way, mtu hawezi kaokoka bila kuamini moyoni. Huwezi kumuona Mungu bila moyo kumpokea Kristo. Kwa sababu kwa jinsi ya Biblia inasema kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri. Anaamini kupata haki, haki ya uzima wa milele, na kukiri kupata wokovu, kusamehewa. Kwa hiyo huu mstari kwa sababu kisha ufundisha katika somo la moyo, kwa ajili ya muda ngoja nisogee. Na umeenda kweli kweli, bado nina heri tatu sijazigusa kabisa. Twende, kwa hiyo huu tutaurejelea. Twende kwenye Matayo 5:9. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Hebu angalia uzito wa neno kupatanisha. Kinyume cha mpatanishi ni mchonganishi. Yesu katika vitu vyote, unajua wanadamu wanaweza kufanya. Unajua wanadamu ni wanyimivu sio wanyimivu? Anataka awe na vyake asiwape watu wengine. Binadamu ndivyo tulivyo. Wanadamu ni wana wivu, hawana wivu? Wana wivu, si ndio? Ambayo Kiswahili halisi kimsingi cha Kibiblia ni husuda. So wivu ni wa kimungu. Wanadamu pia wana uzembe. Tabia uzembe ni haimpendezi Mungu. Wanadamu wana vitu vingi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo Yesu anavichukua na kuviingiza katika heri tisa zile, ziko tisa, ni pamoja na upatanishi ambao kinyume chake ni uchonganishi. Analiona ni jambo la kuweka katika orodha ya vitu vikubwa. Na nilipokuwa nasema mioyo michafu, nimegusa kazi ya uchonganishi. Ninakuomba wewe ulioko hapa. Na kuna watu wengine wewe nawaambia ni jamani, shetani anajaribu kujificha lakini mgongo wake utaonekana wazi. Kuna watu wengine anaweza akajifanya yuko anapatanisha watu, kumbe yuko anawachonganisha. Mnashawahi kuwaona? Wapo hawapo? Anakuja, jamani, mbona mmegombana? Fulani, kumbe yuko anawachonganisha kabisa, anawachana chana. Wengine wanajua ni wachungaji. Anaenda katika ndoa yuko anaenda kuichana mbali, kumbe eti yuko anaipatanisha. Nia na makusudi inapimwa na Mungu. Jamani, ngoja nikufundishe. Hebu kuwa binti wa Mungu wewe ulioko. Kuwa kijana wa Mungu, kuwa baba mwenye uvuvio wa kimungu kwa kujifunza kuwa mpatanishi. Ili kusudi uitwe mwana wa Mungu. By the way, neno kuitwa kitu fulani haina maana ndio uko hivyo. Lakini inakupa kama sifa fulani ya kuwa mwana wa Mungu. Japo kinachotupa sifa ya mwana wa Mungu ni kwenye ni kuwa na ufalme wa mbinguni, kuwa na kiu na njaa ya haki. Kiu na njaa neno la Mungu, moyo safi. Lakini angalau tukishakuwa wapatanishi, kinyume chake tukawa sio wachonganishi. Na nitakushangaa wewe Mkristo unayenisikia hapa na yeyote anayetufuatilia kutokea mbali, wako wengi wanatufuatilia kutoka mbali na wasema tukiendelea kuwa na tabia ya uchonganishi wakati tumeambiwa na Kristo kwa wingi kabisa. Uchonganishi. Yule Leo hii wakitokea marafiki. Leo hii sehemu wagombanao wengi sio mtu na jirani yake. Wagombanao wengi siku nyingine labda sio mtu na rafiki tu moja kwa moja. Wala sio mtu labda na mfanyakazi mwenzake.
Wala sio mtu na mtu ambaye wamesafiri, msafiri mwenzake njiani, hapana. Wagombanao wengi wako ndani ya nyumba za watu. Ni mtu na mkewe, ni mke na mume wake, ni mtu na baba yake na mama yake. Ndani ya familia ndipo ugomvi mkubwa ulipo, ndio sio? Kwani si ndipo na mauaji makubwa yalipo? Lakini humo kwenye hayo maeneo hayo ndipo ambapo kama tuna uwezo wa kuwa, kama huna uwezo wa kupatanisha basi usitenganishe basi. Kama unadhani katika kuunganisha unaweza kuleta madhara ya kutenganisha, basi usiingilie. Neno unaweza kusema ni ngumu sana hili. Jamani, wewe unataka Yesu akwambie nini sasa? Tunataka tuambiwe nini na Yesu? Mjoni wote Mungu awabariki. Jipanga mstari hapa mwende ukabarikiwe. Mungu nimeshakuombea baraka. Nimeshakuombea. Lakini ninakuambia vitu ambavyo Yesu aliviandika kwenye alivyofundisha siku ya kwanza kabisa alipopanda mlimani, somo la mlimani. Tusema liko mlango wa 7, wa 5, wa 6, wa 7, kitabu cha Mathayo. Ndio akaanza nalo. Kwa hiyo njia sehemu nzuri ya kuanzia ni pale muda utaniacha. Ngoja niishie hapa. Kwenye hichi kipengele. Mtu anayechonganisha mshtaki ni mwana wa Ibilisi. Anafanya kama hata kama hajawa mwana wa Ibilisi lakini anafanya kazi ya Ibilisi. Unajua unaweza kufanya kazi ya mtu ambaye wewe sio mtoto wake wala hamna julia, lakini unafanya kazi yake. Ni kama amekuajiri. Au amekucontract. Tuende katika kitabu cha Petro wa kwanza 5:8 na tutaenda katika Ufunuo 12. Twende haraka kwa kweli muda umeisha. Nitajikuta kuna heri sitazigusa wakati ni lazima niziguse kwa sababu hatuwezi kuendelea tena kwenye hizi heri wiki inayofuata. Lakini tusome katika Petro wa kwanza. Sikiliza 5:8 anasema hivi. 5:8 anasema hivi. Mstari maarufu sana utakuwa unaujua. Petro wa kwanza anasema, Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8 anasema, muwe na kiasi na kukesha kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kazi ya shetani Ibilisi ni kushtaki. Wachonganishaji huwa wanafanya kushtaki. Hey, hivi unajua jamaa alikufanya nini? Hivi unajua alikusema nini pale ulipokuwa umetoka? Hivi unajua alikuwa anakuangalia, uliona macho yake wakati unaingia alivyokuwa anakuangalia? Hiyo ni kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni kushitaki mchana na usiku. Hem, tuende katika kitabu cha Ufunuo. Nani anaweza kaniambia kwamba hili somo linamuumiza sana kiasi kwamba alitakiwa asilisikie? Nani ambaye hakustahili kusikia hili somo hapa? Yupo? Tunataka wote tusikie. Mimi ni wa kwanza. 12 Ufunuo mstari wa 10 anasema hivi, sikiliza. Mstari wa 10 Ufunuo 12 anasema, mstari wa 10 Ufunuo 12 anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Kazi ya shetani ni mshtaki. Ndicho alienda kumchongelea kwa Ayubu kwa Mungu Baba. Lakini kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu katika kumpima Ayubu, basi Mungu akaliruhusu kwa mipaka yake. Jamani, tusiwe tayari kufanya kazi ya shetani. Kanuni tushasema kanuni ya kutamka maneno kabla ya kusema neno. Je, ni kweli? Je, linajenga? Je, kuna sababu ya kulisema? Twende katika mlango wa 5 wa Matayo tena, twende mstari ule wa 10. Heri wenye naomba neno kuudhiwa ulibadilisha uandike wenye kuteswa, kwa sababu kuudhi ni kama kukasirisha, hana maana ya kukasirisha. Japo nalo linaweza likatokea kuudhiwa. Kwa mfano, unapoona ushoga unaendelea kushamiri duniani, moja kwa moja unaweza usiwe umekutesa kwa sasa, mbele utatuteseni, lakini unakuudhi. Lakini neno lililotumika hapa ni heri wenye kuteswa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. King James anatumia anasema blessed are they who are persecuted. Persecute ni kutesa. Mfano mitume waliteswa, wali kina Paulo, mfano walipigwa fimbo, walifanywa vitu vibaya, walifungwa, wakati mwingine tunaweza kuyafikia kwenye hatua, lakini walikushutumiwa, kusema maneno mabaya, kutukanwa, mfano unahubiri neno kama hili anatokea mtu anakutukana. Kuna mpuzi mmoja juzi juzi, nasema mpuzi kwa Sababu alikuwa hajui anachokifanya. Mpuzi mtu mjinga asiyejua. Nilikuwa nafundisha ile somo la Christmas. Christmas bila Kristo. Ananitumia ananiandikia message. Si anasema mpuzi si mjinga. Ni ujinga ule. Ni ujinga. Kwani nitakuwa nimekosea kusema kwamba watu wanasherehekea Christmas bila Kristo? Mbona ilikuwa ni somo la waziwazi. Lakini alikuwa anafanya kazi ya shetani yule mjinga. Unaweza kusema kwa nini? Ni kwa sababu ndicho cheo chake, ndio matendo yake. Yesu alisema nendeni mkamwambie huyo mbweha. Alikuwa anamsema nani? Herode. Yaani alikuwa kiongozi. Nendeni mkamwambie huyo mbweha. Lakini katika maisha yetu ya kila siku. Je, nilimtukana? Hapana, nilimwacha. Nilimwacha. Lazima uone rehema naye, nilimwacha. Mimi nataka kuonyesha ni wala si angekuwepo na msema ndio ungekuwa nimemuumiza. Haipo hapa. Ninataka kuonyesha kwamba nakemea kile kitendo, kwamba siwezi nikasema kwa maneno mazuri. Sio ni kitendo kibaya. Lakini unakiachia. Vitendo vingi vibaya tunavyoviachia ni tunafanyia rehema hivyo. Anasema unapokuwa umesimama katika haki ya neno la Mungu, mtu yote atakayehubiri Biblia kwa vitu vile atachukiwa, atateswa, atakataliwa, atatengwa. Anaweza katengwa na nani? Na majirani. Unaweza katengwa na makanisa, unaweza katengwa na mmeo na mkeo. Unaweza katengwa na hata mamlaka za dunia, unaweza katengwa na manabii wa uongo. Na kadhalika. Kwani Yesu Kristo alipata ushirika wa kumtosha? Alitengwa. Paulo alitengwa, mitume walitengwa. Watu walikuwa wanatengwa manabii wa uongo katika maelfu na mamia. Biblia inasema katika, sitaenda huko kwa ajili ya muda. Katika Luka 9:23 anasema, Luka 9:23, mtu asiye chukua msalaba wake kila siku na kunifuata mimi, akisema Kristo, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Msalaba una mateso au hauna mateso? Msalaba una mateso au ni raha? Kubeba msalaba ni kubeba kitu cha raha. Unahisi ni kama kubeba begi ukaenda airport au kubeba mkoba ukasafiri ukaenda sehemu nzuri, kwenda hotelini? Hapana. Msalaba ni mateso. Biblia inasema mtu yeyote ambaye anataka kumlingana Kristo, kumfanana Kristo, kumfuata Kristo, lazima afanye vitu hivi. Abebe msalaba na afanye kila siku. Huo ndio mateso. Anasema heri wenye kuteswa kwa ajili ya haki, kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya Kristo. Na mtu asiyefanya, unasema sasa mbona sijafanya? Usihukumiwe. Kitu cha kwanza kabla hujafanya, elewa, sikia. Na ukisikia sio usema kwamba utaamka unatenda, hapana. Unaweza kukaa mwaka mzima hujaanza kutenda, lakini usiache kusikia. Kwa sababu kutenda kunaanza baada ya kusikia. Na kusikia haitoshi kusikia mara moja, wakati mwingine tunazungumza kusikia hata mara 10, mara 50. Lakini haitoshi, hatutaacha kusema kweli kwamba bila kubeba msalaba kila siku. Kusoma Biblia ni msalaba. Kuhubiri watu injili, kupeleka injili, kuwapa watu injili ni msalaba. Kwenda kuwaona wagonjwa wakati mwingine wasiokuwa na shukurani kwako ni msalaba. Kusoma yani misalaba kuna misalaba mikubwa na midogo. Msalaba wa kwanza mkubwa kabisa ni kuiamini Biblia na kuikana dunia. Na kufanya kila siku. Sijui ni siku gani hapa nyumbani kwangu tuliwahi kulala bila kusoma Biblia na kuihubiri sura nzima au somo kama la Jumapili. Ndani sio kitu rahisi. Wakati wote tunakuwa tumezima TV, nadhani tuna TV tumezima mwaka 2018 au 17. Zamani sana. Huu ni msalaba huu. Kuna mtu mmoja nimwambia nikasema sijaangalia TV, of course vipindi vya TV. Labda flash naweza kaangalia kwa sababu ya documentary, mahubiri au nini. Lakini TV kwa maana ya ITV sijui na nini. Kwa muda labda miaka 6 akasema sasa na watoto yani kana kwamba kama mshakufa vile au yani mna hatari kiasi gani hicho. Mjinga. Matendo ya Mitume, muda umeenda. Matendo ya Mitume mlango wa 14 mstari wa 22 anasema, huu mstari naomba uandike. Uandike sehemu. Matendo ya Mitume 14:22. 14:22 anasema imetupasa kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa njia ya dhiki nyingi sana. Biblia inasema. Dhiki za Kikristo sio watu kwa mfano mtu anaenda anaiba anafungwa. Kwa hiyo ile ni dhiki, huwezi kuniambia kwamba inampeleka kwenye ufalme wa mbinguni.
Lakini ufungwe kwa ajili ya kuhubiri injili ya Kristo, hiyo ndo dhiki ya Kristo. Uchukiwe na watu, utengwe. Utengwe na watu ukihubiri injili ya Kristo, ukisoma Biblia, watu ukaiamini Biblia, utapoteza marafiki, sometimes unaweza ukapoteza wote kabisa. Sio kitu kirahisi. Lakini chagua, je, kuwa na rafiki wa dunia na kuwa na rafiki wa Kristo ni nani? Mimi nimemchagua Kristo. Nimepoteza marafiki wengi sana, I don't care. Na naomba wengine wapotee wa kutosha. Wengi zaidi waondoke kama wapo. Mtu ambaye yuko tayari kushirikiana na mimi, kuwa na mimi tukiwa na rafiki na Kristo, huyo namkaribisha na tuwe wengi. Lakini mtu ambaye anataka nimpungukie Kristo, nimpunguze Kristo, niachane na habari za Kristo ili kusudi tuwe marafiki, huyo aondoke. Apotee, afutike. Na wewe nakuombea iwe hivyo hivyo. Huo ndio kweli. Biblia inasema katika Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 12, muda umeenda. Anasema na wote wenye huu mstari siwezi nikautamka moja, lakini anasema wote wenye Timotheo, nisome pale. Timotheo wa pili 2 Timotheo wa pili 3:12 anasema hivi. Anasema hivi Timotheo wa pili 3:12, mstari mzito nao ni wa kuandika pamoja na ule Matendo ya Mitume 14:22. Anasema hivi, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watateswa. Wote wanaotaka kuishi, wenye nia, wenye makusudi, walioamua kuishi maisha ya utauwa, maisha ya kibiblia ya kumpenda Mungu, lazima wateswe. Ndio imeandikwa kwenye Biblia. Twende katika Matayo mlango wa 5 tena tumalizie heri ya mwisho ya heri ya 9 mstari wa 11 anasema heri ninyi watakapo washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowatesa manabii waliokuwa kabla yenu. Manabii waliteswa hivyo hivyo, akina Isaya, kina Zakaria. Biblia inasema hata na Habili mwenye haki waliteswa. Anasema ukiona unateswa, ukachukiwa, ukatengwa, ukatupwa nje, ukanenewa maneno ya haki kwa ajili ya Kristo, anasema furahini na kushangilia. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mwanzoni kwenye mlango wa pili katikati mstari wa 37. Anasema mitume walienda wakawaambiwa kwamba wakawapiga fimbo wakawaachilia wakasema msihubiri tena kwa habari za hili neno, kwa hili jina la Yesu. Anasema waliondoka kwa kushangilia kwa sababu wamehesabiwa haki pamoja na Kristo. Ndio kimeandikwa jamani. Mimi haya maneno yakiwa ya kwangu naomba mtu anishutumu. Lakini kwa sababu sio ya kwangu naomba nisishutumiwe kwa lolote. Sio ya kwangu. Nani anahisi kwamba hiki kitabu nimehusika katika kukiandika? Je, kosa langu ni kukihubiri? Maana kuna watu pia watatuhukumu, sio ninyi labda. Sio naongea na watu wengi ndugu zangu. Mtu anakuchukia kabisa. Sasa mimi mchukie Yesu, kunja ngumi mikono mkapigane uone kama utaweza. Na watu wanajaribu kupigana na ukuta. Watu wanajaribu kupigana na ukuta. Biblia inasema katika tuende katika Matayo, tuko kwenye Matayo, twende kwenye Luka 16 kwa ajili ya muda. Biblia inasema Luka 16 tusome 22. Biblia inasema hivi: heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Je, ulishawahi kufika hapa? Hiyo ni heri, imeingizwa kwenye orodha ya heri. Anasema pia katika mstari wa 26 anasema ole wenu, kinyume cha heri sasa. Ole wenu watu wote watakapowasifu kama walivyokuwa wanamsifu TB Joshua, Wakatale na manabii wote wa uongo wamejaa hapa Dar es Salaam. Anasema heri yenu watu wote watakapowasifu na kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo hayo. Huwezi ukapata kweli iliyo zaidi ya hii. Hii ndio kweli yenyewe. Ukiona kuna mhubiri wa uongo anakubalika nchi nzima, unasikia ametoka si leo anakuja Dar es Salaam watu wote wanafunga makanisa wanaenda kwake, ujue ni nabii wa uongo. Biblia imesema. Hata kama anaongea kama Biblia inasema alinena, ukisoma kwenye yule mnyama wa pili tulifungua pale, anasema alikuwa na pembe kama za mwanakondoo akanena kama joka. Hata kama ananena, hata kama anafanana mwanakondoo, Mungu awabariki, leta sadaka kwako.